Nianze na zote. Wacha nianze na yetu, alafu nikuje kwenu. Sawa?
Anza tu.
Tuko sawa kabisa? Aya 10:5 Qurani. 10:10 Qurani.
10:10 Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Nasemaje? Aha.
Ibada yao umo itakuwa kusema subhanaka allahumma, takatifu ni wako ewe Mwenyezi Mungu, na maamukiano ya umo ni kusema salamu alaikum.
Ndio. Aha. Twende kazi. Ehe. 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 Salamu alaikum. Haya, mpatie mzee. Hizo Waislamu huwa tunasalimiana asalamu alaikum. Umeshajua hiyo salamu? Unaijua hiyo?
Unaisikia?
Unaisikia? Unaweza tamka? Hebu jaribu. Asalamu alaikum.
Salama.
Ah, wewe mzuri wewe, usiona wewe mzee. Wewe kwanza ulimi yako tamu, unaona? Unaitamka vizuri. Sasa tuingie kwa Bwana Yesu tumuulize sawa. Naye Yesu, hizi salamu za Muhammad akafundisha sawa. Salamu vile unafaa kusalimia watu, kukutana nao, salamu ndio hizo. Yesu anasemaje 20:19 Yohana? Andiko uende usome nyumbani.
20:19 inasema ikawa jioni siku ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Anasemaje Yohana? Ndio. Ndio. Aha. Akasemaje? Ndio. Iwe kwenyu, asalamu alaikum. Amani iwe wapi? Weka tu microphone yako usiogope.
Amani iwe kwenu.
Na kwa kizungu tunasema peace be upon you.
Yo.
Sawa? Kwa lugha yetu ya msikitini tunasema asalamu alaikum. Kwa hivyo salamu unavaa kukutana na wewe, unaniambiaje? Amani iwe kwa, na mimi nakwambia na wewe iwe kwako pia. Hiyo ndio salamu za kina nani? Kwa manabii. Sio kukutana na mtu unamwambia vipi, ni aje, kota ulitoa wapi? Ane vipi? Vipi, ni aje? Aje vipi? Hiyo kuna salamu kama katika hiyo. Hiyo kwa vitabu, kwa Korani, kwa Biblia kuna salamu kama hizo. Salamu ukikutana na mtu mwambie amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nami, na yeye anakwambia na wewe pia. Sawa? Ya pili, wewe ulisherehekea sikukuu ya Christmas. Ulisherehekea Christmas. Christmas ni nini?
Siku kama ile ingine,
Ilikuwa ni kwa sababu ya nini?
yaani sikukuu hiyo ni kama sikukuu kama hii ingine ya Islamu.
Aha, gani?
Ya?
Christmas inasherehekewa kwa sababu ya nini?
Huwezi eleza.
Huwezi eleza. Kwani Yesu alizaliwa tarehe ngapi?
Naelewa siku yenyewe.
Oh, wewe hukusherehekea.
Bwana, lakini sielewi siku.
Uelewi siku. Lakini usherehekea. Kwani tarehe 25 Disemba sio unasema Yesu ndiye alizaliwa?
Kunasemekana hivi.
Unasemekana hivyo. Wewe una hakika Yesu alizaliwa tarehe 25?
Tunaamini.
Unaamini hivyo eh? Lakini katika Biblia umeshaiona kitu kama hiyo?
Ya?
Katika Biblia umeshaiona kitu kama hiyo? Yesu alizaliwa tarehe 25.
Haiandikwi.
Haijaandikwa. Unajua nini ilitendeka tarehe 25 Disemba? Unajua ni kitu gani kilitendeka tarehe 25 Disemba? Hujui. Yeremia 52:31. Alafu tuingie kwa sikukuu ya Waislamu sasa.
52:31 Yeremia.
Wazi kisa na uandike uende usome nyumbani. Chukua na kitabu nyumbani. Chukua kalamu andika nenda usome kwa Biblia yako nyumbani.
Wose buku yako diwandike.
Waambie na Kikamba ndio utaelewa vizuri.
Ay, sima 52.
52:31 kitabu cha Yeremia.
Hata ikawa katika mwaka wa 37
Ilikuwa ni 37 AD.
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Ndio. Ndio. Ilikuwa ni Disemba 37 AD. Aha.
siku ya 25 ya mwezi,
Aha. 25 December
Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Hivyo Merodaki. Aha. Ndio. Akafanyaje? Aha. Patie maiki.
Ana
Kumbe tarehe 25 ni mfungwa alitolewa wapi? Biblia inasema tarehe 25 Disemba ni mfungwa alitolewa wapi?
Je,
Je, wapi?
gerezani.
Kumbe wewe ulisherehekea mfungwa kutolewa wapi? Kumbe wewe na wengine wote waliosherehekea tarehe 25 walisherehekea mfungwa kutolewa wapi? Sio kuzaliwa kwa nani?
Kwa hivyo siku yenyewe haijulikani.
Tunaona sasa, kwa sababu mzee wangu Mariamu, malaika alikuja kwa Yesu mwezi wa ngapi? Wa sita, si ndio? 1:26 ya kitabu cha Mathayo, ya cha Luka.
Luka, Injili ya Luka inasema kuhusu kuzaliwa kwake Yesu.
Inasemaje? Aha.
Aya, wacha.
Inasemaje?
Inasema hivi, mwezi wa sita, mwezi wa 6, yani mwezi wa sita, mwezi wa tano.
Ndio. Aha. Aha.
Inasema na malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu.
Aha. Ndio. Ndio. Mbe mama mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita. Mtoto azaliwa na siku ngapi? Ongea na maiki.
Miezi 9.
Miezi 9. Sasa tuanze kuhesabu na wewe, sawa? Tuanze kuhesabu, sawa? Mwezi wa sita, 1, 7, 8, 9, 10. Sawa? Hiyo miezi ngapi? 5.
5.
11, 12. Na hiyo ingine tunaingia Januari sasa. Januari, Februari. Ni miezi ngapi hiyo? 9. Kwa hivyo Yesu alizaliwa Februari. Kama ni kuzaliwa alizaliwa mwezi gani? Wa Februari, sawa? Na tunaambiwa alizaliwa tarehe 20 na ngapi? Na 5. Lakini Biblia inasema aliyezaliwa tarehe 25 ni mtu alitolewa wapi? Umeelewa hapo? Wewe ni mzee kama mimi, nakufundisha vitu. Wewe ni mzee kama mimi. Nataka uelewe kitu ambacho hujaiambiwa, na hakuna siku mchungaji atakwambia mpaka uende kaburini, kwa sababu hataki ujue ukweli. Ukijua ukweli unahama. Ama wewe unasema rongo? Hebu sasa Waislamu, unajua sikukuu yao inaitwaje? Inaitwa nini? Idi. Idi, tunasikia na watu Waislamu wakisema wanaenda Idi. Idi ni sikukuu ya kina nani? Hebu weka mic hapa, eh?
Idi Mubaraka.
Ehe. Umeshaiona Idi katika Biblia? Umeshaiona sikukuu ya Idi katika Biblia?
Hapana.
Biblia ni ya Waislamu, ni ya Wakristo?
Ni ya wote.
Ni ya wote, sawa. Haya, 9:5 Hosea. Sikiza sasa Idi katika Biblia. Kama hujaiona leo, leo utaiona leo. Na hakuna, nimekuambia na kuhakikishia kabisa 100%. Hakuna siku mchungaji atakufundisha mafundisho kama haya. Ukijua haya unachomoka.
Hawezi,
9:5.
na akikufundisha tu unakuwa Muislamu. Inasema
Hebu somea hapo na lugha pia unasikie.
mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Hebu tuseleta karibu na yeye, ameshasoma shule. Unajua spelling mzee? Hebu simpatie microphone na spell.
Mtafanya nini katika siku ituko ya mkutano wa Idi, yani siku ya mkutano wa Idi, IDI.
Hebu mpatie. Hebu mpatie.
Andikwa.
Ni urongo kweli?
Nimeiona.
Imeandikwa hivi ama haijaandikwa?
Imeandikwa hii.
Kwa kitabu gani?
Kitabu ya Hosea.
Kitabu cha Hosea kinatumika na watu gani? Wapi? Ongea na mic.
Wakristo.
Wapi huko?
Dunia nzima, kwani ni Biblia?
Dunia mzima. Kumbe Biblia inasema usherehekee nini? Biblia inasema usherehekee nini?
Hindi.
Idi.
Watu wakiona wakisherehekea Idi watasema wao wamekuwa dini gani?
Si Muislamu.
Kwa hivyo Biblia inataka kuanzia leo uwe nani?
Ni Muislamu.
Saa ngapi?
Ha?
Saa ngapi?
Hayo yote.
Uko tayari?
Si kwa sasa.
Lini?
Kuanzia kesho.
Kuanzia kesho unajua kama utakuwa hai?
Nina hakika.
Mwandikania na Mungu utakuwa hai kesho.
Ninaamini.
Mungu anakataa. Mungu anasema amekataa. Na Mungu, Biblia inasema Mungu leo anataka roho yako, anasemaje?
Nitakuwa naamini.
Unaamini? Hebu Waislamu wainue mkono nione. Wekeni chini. Wakristo walioko katika mkutano, salimianeni jameni. Nyie wewe nisalimie bwana. Wewe naona uchukui mkono. Njoo nisalimie wewe. Huyu mwenye kofia. Naanza na wewe. Njoo nisalimie. Akijoka kama usiogope. Wewe ni kijana. Oh, sorry, Muislamu. Na lakini uchukuage. Ukiona watu wakiinua juu na wewe kainua. Salimia kaka. Njoo nisalimie. Njoo nisalimie bwana. Njoo karibu hapo. Unaitwa nani? Mike, asante sana. Hebu salimia Mutisia, Mutisia. Hebu nenda salimia yule jamaa mwenye kofia.
Au kongeni.
Nenda msalimie.
Mimi ni Msomali leo.
Msalimie.
Ai kala ande.
Na mzee unaondoka?
Kala ubawe.
Unaondoka?
Eh?
Okay.
Unaenda wapi?
Oh.
Eh?
Okay, sawa sawa mzee wangu. Hamna neno. Hamna neno. Hebu Waislamu inue mkono pande hii pia niwasalimie. Ehe, asante sana. Okay. Asante sana. Mwenye kipikipiki namna gani? Naomba nimsalimie bwana. Huyu mwingine hapo mbele hapa, naomba nimsalimie. Ama unaondoka eh? Unaenda nyumbani sio? Haya, naona kuna mboga. Nafikiri watoto wanangoja kule. Habari yako mzee? Naomba unisalimie. Njoo unisalimie. Unaitwa nani wewe? Roberto mwenyewe. Roberto ni mtu wa maana sana. Hebu salimie ule Mkamba ule.
Roberto Munyalo.
Hebu salimie huyo. Muone hapo namna gani huyo.
Mzee habari yako?
Hebu karibu hapo chini dakika mbili.
Pumzika basi mzee.
Kaa chini hapo dakika moja. Asante sana.